Bro, mimi mkulima tu, na ndo kitu ambacho mimi kinachoniumiza moyo sana. Mimi mkulima tu, nategemea kilimo. Kama unavyojua kilimo naye kwa sasa hivi kimekuwa changamoto sana. Kwa hiyo kipato cha mazao one time kinakuwa kipo chini sana. Hii hali inaonisababisha niwe na maisha magumu kwa kila siku. Ndo kitu ambacho mimi kinachoniumiza sana. Natamani bro ningewa na hela. Natamani ningewa na hela, ningezitumia hela zangu kwa kumpata Faima. Kwa kuwa sina kitu brother, nabaki tu kulia tu na moyo wangu. Si unajua? Yaani hadhi yangu mimi nikiangalia na msichana Faima, mwanadada Faima alivyo, naona kabisa moyo unateseka. Yaani awe kabisa mpenzi wangu. Sema kitu ambacho kinachonipa simanzi muda wote, umaskini bro.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Umeonaye hapo mbele ni moja kati ya kijana ambaye naweza nikazungumza kwamba ana mengi ya kuweza kueleza kuhusiana na mwanadada, mwanamitindo, wengi tunamfahamu kwa jina la Fahyvanny. Sasa situation ya Faima iliyojitokeza mara baada ya kuweza kuachana na Rayvanny wengi tunaifahamu, au sio? Sasa kuna mengi makubwa mazito ya siri ambayo yameweza kunifanya mimi nikaja kumtafuta jamaa yangu hapa na kuweza kupiga naye story mbili tatu na kuweza kuelewa nini ambacho kinaendelea baina yake yeye pamoja na Fahyvanny. Sitaki kupoteza muda, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu, lakini pia ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kupata yale ambayo unayatarajia kutoka kwa ndugu yetu. Bro, mambo vipi?
Yeah, fresh brother.
Harakati zinasemaje?
Da, fresh bro.
Mbona kinyonge design kama vipi? Stress, mawazo, msongo au nini tatizo?
Brother, yani sijui nianzie wapi. Lakini issue kubwa nimegundua kwamba mapenzi bwana yanaweza kukupotezea harakati zako zote za maisha.
Mapenzi yanaweza kukupotezea harakati zako zote za maisha. Una maana gani?
Namaanisha kwenye mapenzi kama unampenda mtu afu umaskini ukiingilia kati, moyo unakuwa unaupa mateso sana bro. Kabisa.
Unatumaanishia nini wana King Po TV kwamba umeumizwa na mapenzi au labda kuna kitu ambacho kinakufanya uwe deeply katika hali hiyo ambayo uliokuwa nayo? Ni kitu gani labda?
Bro, Faima wa Rayvanny si unamjua?
Faima nampata vilivyo kabisa. Namuelewa.
Nampenda sana brother. Unajua kama kupenda?
Faima wa Rayvanny unampenda. Unajua katika mapenzi kumpenda mtu ni kawaida. Sijajua kwa upande wako kwamba Faima unampenda kivipi yani.
Yaani awe kabisa mpenzi wangu. Sema kitu ambacho kinachonipa simanzi muda wote, umaskini bro. Umaskini brother mbaya sana. Hasa unapompenda mtu unahisi kabisa haendani na wewe. Si unajua? Yaani hadhi yangu mimi nikiangalia na msichana Faima, mwanadada Faima alivyo, naona kabisa moyo unateseka. Unajua moyo unatesekaje? Kwamba unakipenda kitu halafu huna uwezo nacho, lakini unakuta moyo unasukuma tu hivyo hivyo. Unafikiri matokeo yake yanakuwaje? Huna cha kufanya, na maana unakuwa tu unasononeka na kumwachia Mwenyezi Mungu.
Hapo umeanza kunielewesha. It means kwamba unahitaji kuwa na Faima kimahusiano ya kimapenzi, si ndio?
Kabisa bro, hujakosea.
Umezungumza swala la uwezo. Unafikiri kwamba mapenzi yamebase sana katika masuala ya fedha?
Brother, mtaani tunadharaulika sana vijana tusokuwa na maisha mazuri. Yaani vijana ambao wenyewe tuna maisha ya kuhangaika, kula kwetu kwa kuungaunga. Kwenye mapenzi si tunakuwa tunadharauliwa sana, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavyoviona, tunavyovishuhudia machoni mwa watu kila siku. Yaani kwamba watu ambao tusokuwa na maisha mazuri, tusokuwa na hadhi katika mapenzi inakuwa kama pigo kwetu. Unajua? Lakini licha ya hivyo kuna moyo.
Unashangaa mtu una maisha ya ovyo, maisha yako hayaeleweki, lakini moyo unakuwa unakusukuma kumpenda mtu fulani au kupenda kitu fulani. Hii inawekea mfano kwamba nafikiri maskini wengi wanapenda magari ya kifahari. Wanaumia kwamba ni lini watayapata, kwa sababu hawana uwezo wa kuyapata hayo magari. Kila siku atakuwa anaumia tu kutokana na hana uwezo wa kukipata kile kitu, kwa sababu kile kitu thamani yake ni kubwa sana. Unafikiri huyo mtu lazima tu atakuwa tu anahangaika hangaika ili mradi tu aweze kukipata, lakini ndani yake lazima awe atakuwa tu analia, analilia kile kitu, lini atakipata?
Okay, nataka nikuulize swali moja kwamba unampenda Fahyvanny. Unampenda mara baada ya kuachana na Rayvanny au unampenda kabla hata hajaachana na Rayvanny?
Bro, yule msichana toka muda, toka yupo na Rayvanny, ila tu furaha yangu ilikuwa nikiwaona wakipendana na wao. Unajua mimi Fahyma ni mtu ambaye yani ni mwanadada naye mkubali, kitu cha kwanza. Nampenda the way alivyo, kiumbo chake, umbile lake, yani namkubali kwa kila kitu alichokuwa nacho. Ila tu nilikuwa nikiwaona na Rayvanny, moyo wangu mimi unakuwa unafurahi sana. Licha ya kumpenda
Ulipokuwa unamwona yuko na Rayvanny, licha ya kumpenda moyo wako ulikuwa unafurahi sana.
sana.
Unamaanisha nini katika hili?
Yani the way tu nikimuona Fahyma yupo katika hali ya furaha, kwa mimi moyo wangu unakuwa unafurahi kwa sababu namkubali na nampenda. Lakini akiwa katika hali ya huzuni, moyo naye unauma sana. Kwa hiyo katika mapenzi yao, mimi ni mmoja kati ya watu waliokuwa napenda sana na nafurahi sana Fahyma, yani lengo kwamba Fahyma apate furaha, apate faraja. Ya hivyo.
Wewe ulikuwa unaamini kabisa kwamba moyo wako wa upendo Rayvanny kaubeba, si ndio?
Yani kabisa.
Na vipi taarifa za kuachana kwa Fahyvanny pamoja na Rayvanny kwa upande wako ulizipokeaje?
Kwa upande wangu imeniuma sana bro. Imeniuma sana kwa sababu kama nilivyotanguliza awali, Fahyma mimi namkubali na nampenda na nimeanza kumpenda toka yupo na Rayvanny. Kweli hali ilivyotokea sikujua tatizo ni nini. Ila moyo wangu unaniuma kumuona yupo mpweke brother. Yaani kumuona Rayvanny nani Fahyma, yani yupo mpweke bro.
Paula Kajala inaonekana kwamba yeye ndiye ambaye amekuja kuvuruga mapenzi au mahusiano ya Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Unadhani kwa upande wako wewe ungepata labda nafasi ya kuweza kutoa hukumu kwa upande wako, sababu umeweza kuzungumza kwamba ulikuwa unapenda the way ambavyo Rayvanny na Fahyvanny kwa pamoja, yaani kwamba kikubwa Fahyma aweze kupata furaha, alafu furaha ambayo wewe ulikuwa unatamani kuiona kwa Fahyvanny ikaja kuondolewa na Paula Kajala. Vipi ungekuwa kama ni hakimu, ni ungemhukumu vipi Paula Kajala?
Da, mimi siwezi kuwazungumzia kati ya Paula na Rayvanny kwa sababu sijui nini walichoamua mpaka imetokea hiyo issue. Ila mimi nasimamia tu kwamba Fahyma namuonea huruma sana bro. Kwa the way alivyokuwa upweke, moyo wangu unaumia sana.
Ndio umepata nafasi Fahyvanny labda akakupa nafasi wewe kwamba nahitaji uweze kumhukumu aliyenikosesha furaha yangu ambaye ni Paula Kajala. Wewe kama hakimu ungemhukumu kwa staili gani au ni hukumu gani ambayo inampasa Paula Kajala kuweza kuipata?
Wanasema kulipa kisasi ni moja kati ya maasi. Siwezi kufanya hukumu yoyote. Ila tu furaha yangu Fahyma awe katika hali ya furaha. Ina maana naye ampate mtu basi wa kumliwaza. Basi nafikiri hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Okay, unahitaji Fahyma awe na wewe au unahitaji Fahyma apate faraja na furaha ambayo wewe unaizungumzia?
Bro, hapo mimi niseme kitu. Fahyma hata kama asipokuwa na mimi, sijui umenielewa? Hata kama asipokuwa na mimi, ampate tu basi mtu yani wa kumpa furaha.
Lakini lengo lako sana sana kwamba Fahyma umpate.
Yani sana. Yani lengo langu sana sana nimpate mimi. Yani moyo wangu tu ulizike, kwa sababu nahisi akiwa na mimi basi moyo utalizika zaidi, ina maana yeye atakuwa katika hali ya furaha kwa sababu kampata mtu.
Una kipi cha kipekee ambacho labda unahisi kwamba ukikaa na Fahyvanny ama akikupa nafasi kuweza kumiliki, yani wewe uweze kumiliki moyo wake, una kipi cha kipekee kwa upande wa Fahyma?
Hakuna kitu kingine zaidi tu ya furaha.
Mapenzi tu ya furaha, mapenzi yasiyokuwa na maumivu, mapenzi yasiyokuwa na madhara yoyote, mapenzi yasiyokuwa na misukosuko. Naamini kila binadamu anataka mapenzi ya dhati, unajua eh? Yaani ampate mtu mwenye kumjali, mwenye kumthamini, mwenye kumpa kitu ambacho yeye anapenda. Nafikiri ni hicho tu, hakuna kitu kingine. Haya magari nini, huu urembo tu. Kuna watu bro wanapewa magari lakini bado wanaumia kwenye mapenzi. Unaona kwa nini? Yaani kumbe kitu kikubwa ni furaha tu ya mapenzi. Ina maana mtu asimkwaze mwenzie, asichepuke, asimchiti, asifanye kile kitu ambacho cha kumkwaza moyo wake yule.
Nataka nielewe kitu kutoka kwako. Wengi vijana ambao naweza nikazungumza ambao wapo katika hali kama yako. Hapa nazungumza wale vijana ambao hawana kipato cha kutosha au cha kuweza kukidhi mahitaji yao. Huwa wanatamani vitu vikubwa. Mfano mzuri wewe pia umeweza kumtamani Faima katika ukubwa alionao. Nataka nijue kwa upande wako wewe, ikitokea siku Faima akakuruhusu ukawa naye and then kuna mahitaji ambayo labda yatakuwa ni ya ulazima, lazima wewe uweze kutimiza, alafu ukashindwa kutimiza, unafikiri kwamba ni njia gani itakufanya wewe uweze kumaintain ile hali, maybe Faima asiweze kutoka nje yako wewe?
Mimi niseme kitu kimoja. Naamini Faima ana maisha mazuri tu. Faima kwa sasa hivi sio atafute maisha. Faima anahitaji faraja ya mapenzi tu. Naamini Faima hana shida ya maisha. Faima hatakuwa na shida ndogo ndogo. Faima kwa sasa hivi kilichobaki anahitaji mapenzi ya dhati tu yaliyokuwa ndani ya moyoni mwake. Basi. Naamini hilo kwa 100%.
Ile issue ya Ibra kumposti Faima na kina Chibaba, pia tumeweza kuona Konde Gang family baadhi yao pia walikuwa na mposti posti Faima, ulikuwa unaitafsiri vipi?
Mimi hayo mengine bro waga siyaoni. Focus yangu mi Faima tu.
Ila uliona Ibra kamposti.
Ndiye swala kama niliona, ila mimi nakuaga silitili tu moyoni au silitili tuseme umakini. Blaza, mimi jicho langu Faima tu anaishi vipi basi.
Okay, sasa kwa upande wako labda nataka nielewe kitu kingine nje ya hili jambo. Unajishughulisha na kitu gani?
Bro, mimi mkulima tu. Na ndo kitu ambacho mimi kinachoniumiza moyo sana. Mimi mkulima tu, nategemea kilimo. Kama unavyojua kilimo naye kwa sasa hivi kimekuwa changamoto sana. Kwa hiyo kipato cha mazao one time kinakuwa kipo chini sana. Hii hali inaonisababisha niwe na maisha magumu kwa kila siku. Ndio kitu ambacho mimi kinachoniumiza sana. Natamani bro ningewa na hela. Natamani ningewa na hela, ningezitumia hela zangu kwa kumpata Faima. Kwa kuwa sina kitu brother, nabaki tu kulia tu na moyo wangu.